Kwenye maisha ya mafanikio ya aina yoyote ile, kuna kitu kinachoitwa nidhamu binafsi. Ni lazima uwe na nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi ni nini? Ni ile hali ya kufanya kitu ambacho ulisema utakifanya bila kusimamiwa na mtu au bila kuamrishwa na mtu. Hiyo ndio tunaita nidhamu binafsi. Umesema mfano, umesema kwamba nataka kila siku asubuhi saa 12 nifanye mazoezi ili niweze kupunguza uzito wangu. Saa 12 inapofika bila kuamshwa, bila kufanya nini, ni lazima uamke, uvae nguo za mazoezi, ukafanye mazoezi ili uweze kuwa na afya bora. Unaposema kwamba mimi kuanzia kesho sili chakula cha aina fulani, sili chakula cha mafuta ili niweze kupunguza mwili wangu. Kuanzia kesho na kweli usile mafuta, sijui bila hata mtu kukuambia, sijui usinywe soda, sio unakunywa soda kwa kujificha. Hiyo ni upotevu wa nidhamu. Kwa hiyo unapopanga jambo lako lolote lile, kwamba unasema kwamba mimi ninahitaji kufanikiwa katika jambo fulani, ni lazima uwe na nidhamu binafsi. Usisubiri watu wakukumbushe au usisubiri kwamba hali ngumu.